Hapo ulipo ukiulizwa mboga yako kubwa, unaweza kutuambia ni samaki, kuku, nyama ya ng'ombe, mchicha au nyingine unayoifahamu. Ila ukimuuliza Given, mkazi wa kijiji cha Litowa Madaba kwenye mkoa wa Ruvuma, atakwambia mboga yake kubwa ni panyabuku. Sasa katuonesha hatua kwa hatua jinsi anavyomwandaa panya huyo kama kitoweo cha jioni.
Huyu hapa unamchoma haya manyoya, unamchoma, unamtoa na kisu, then kinabaki unatoa utumbo, unapiga na kisu hapa tap, unamaliza hapa, then unatwanga twanga hapa na shoka
Kwa sababu gani unatwanga?
ili kupoteza mifupa hapa, afu aive vizuri. Unajua mimi hata kichwa hichi nakula.
Sawa sawa. Ehe, baada ya hapo unafanya nini?
Baada ya hapo nampaka chumvi. Nampaka chumvi vizuri kabisa, tayari namweka kwenye wavu. Kwa nyama kama hizi ukichemsha na maji haiwi nyama nzuri. Kwa hiyo ni vyema kumbanika. Anakuwa vyema sana.
Baada ya muda gani anakuwa vizuri kwa kumla?
Ukimbanika usiwe na haraka sana ya kumla. Eza unakula baada ya masaa 4 au 3. Yep, ndio.
Analiwa moto au anasubiri apoe kidogo?
Unasubiri apoe kidogo maana unajua moto bana unaweza kuungua mdomo.
Sawa.
Kwa masuala ya afya zaidi.
Sijawahi kula panya, lakini nilizisikia story sana za kwamba kuna baadhi ya Watanzania wenzangu wanakula panya. Haikuwa tabu pia kwangu kuonja kidogo nijue ana ladha gani. Ni nyama ambayo haina utofauti sana wa ladha, na ukiuziwa kwenye mshikaki kawaida unaweza usishtukie mchezo, ila ni tamu kiukweli.
Moshi mwingi di, lakini leo tutatesti.
Kula tamu. Ina ladha fulani hivi ya chumvi. Tamu. Najisikiaje? Dawa ya kichwa hiyo, dawa ya tumbo, kichwa. Suli fresh.
Hamna noma mzee wangu.
Fresh.
Hamna noma.
Hiyo ndio yenyewe.
Au sio bana? Sawa sawa.
Given anasema hataki kuziona wala kuzisikia chips mayai. Yeye anadili na vitu vya asili tu, na ni kitambo sasa hivi ajala kabisa chips mayai.
Sipendelei chips. Kutokana na nilivyofuatilia chips sipendelei. Mimi napendaga tu ugali wa dona na maharage kwa sana. Na nyama zangu kama hivi. Hizi.
Na unawaambia nini wanaume ambao wanapenda kula chipsi na vyakula vingine vya aina hiyo?
Bana mimi nawashauri wanaume wanaopenda kula chips. I say chips ni za wanawake bana. Unayekula chips bana, bro, badilisha bana. Karibu. Karibu yani, Karibu yani. Wewe kula dona, piga maharage, piga nyama kama hizi hapa. Utatoka tu.
Mara nyingi huyu unamsindikizia na msosi gani?
Huyu hapa. Nikipiga na dona yangu huyu namngatilizia nini, maisha yanaenda.
Okay.
Yep.
Mchana najua. Asubuhi unapiga breakfast gani?
Asubuhi wanapiga tu viazi vitamu ambao tunachimba mtaa karibuni hapo. Viazi vitamu na maji tu. Maji.
Kwa nini sio chai?
Chai kutokana na uchumi huwa tunakosa kidogo, ila hata nikinywa chai huwa sipendi ya sukari. Huwa napenda chai ya asali. Kwa sababu kwa mimi nilivyosoma naamini chai ya sukari ina madhara kwangu, ndio maana natumiaga sana asali.
Given ka uko na miaka mingapi?
Na miaka 22.
Umemuua, umemwokota?
Nilitega.
Ulitega kwa kutumia mtego gani?
Ni kamba tu ile ya viatu wanaitaga swala. Hii hapa ni mboga jioni. Ni mboga ya jioni kitoweo.
Huu ni mwaka wangapi sasa unakula panyabuku?
Ni mwaka kama wa 6 hivi.
Kwa sababu gani unakula panyabuku?
Najua hawa hapa ni wanyama ambao hawali makemikali mengi na hawana sumu. Pia mimi nawaamini. Nakula hivi ili nijenge afya yangu.
Toka umeanza kuala panyabuku umeongezeka nini au umeongezewa nini?
Mimi naamini kama kula nyama unaongeza vitamin na pia unapata high claiming capacity.